Na mtazamaji, unapowaona wanahabari mbele ya kamera, ni vigumu kujua changamoto wanazozipitia kabla ya kukuletea taarifa hizi ambazo nakusomea. Kwetu sisi wasomaji wa habari huwa tuna masaibu yetu pia. Leo basi tumeamua kukufichulia yanayofanyika nyuma ya kamera na ambayo huwa hampati fursa ya kuyaona. Ikikubidi mtazamaji, angua kicheko. Haya, twende kazi.
Yeah.
Kwa zaidi ya miezi 8 sasa, runinga ya Mwangaza imekuwa ikikupeperushia taarifa zinazokufikia kwa njia ya ustadi. Lakini kile usichokijua ni kuhusu pandashuka na vituko wanazozipitia wanahabari wanapokuandalia taarifa. Kwa niaba ya wapiga picha, wahariri na familia yote ya Mwangaza, tunakuletea makala maalum ya vituko vya wanahabari nyuma ya kamera. Naam, na tukianzia huku kuna nini?
Huku saa twende.
Na leo tukiwa katika kituo kimoja humu jijini Nairobi, Kibra, kwenye na ambako watu wamekuwa wakipimwa hivi virusi vya corona. Sasa imepigwa dhahiri kuwa lega.
Wool up, nigga. Wool up, wool up, wool up. Just wool up.
This is after the president's statement that this
Haya Bwana Francis, hatukati.
I am Francis Werura. Usikate kwanza, usikate kwanza.
What's the problem, man?
Nao watu wa baiskeli wanataka vipi?
Sasa waendeshaji baiskeli ombi lao ni hili, watengewe biashara. Twende nyumbani.
Get out of here. Get out of here, man.
Naam, kwako Phyllis, unahisi vipi ukiwa mahala hapa?
Unasema hivi, nikiripotia runinga ya Mwangaza kutoka hapa Science and Technology. Jina langu ni Wanjiku Bogo. Na wacheki na waona. Haya, you're good.
Nao waumini walikuwa wamejitokeza kushuhudia nini?
Weza kushuhudia. Yora.
Say hala. Wool up, wool up.
Haya, na Eastleigh kuna nini ndugu yangu?
Yaani hapa Eastleigh tuko na malio mengi sana.
Eti nini?
Tuko na malio mengi sana.
Na unapodhani ni rahisi.
Nikiripotia taarifa za Mwale saa 1, kaunti ya Nairobi. We.
Ogoroki.
Take one. I'm done. Perfect.
Imekuwa ni zaidi ya miezi 3 sasa kabla Kai.
You better get out of this place.
Na sasa tutakie watu Krismasi njema.
Have a Merry Christmas and a prosper. Guy, turudia cut.
Shirika la Imagine Kenya. Imagine Kenya. Imagine Kenya Trust.
Haya, turejee kwake Phyllis atueleze haya.
Na kahinda gatarĩ kũraya rĩ, nĩ gũgũcoka ufungamano ĩno, ufungamano.
Nairobi County being the epicenter of COVID-19 pandemic. Dr.
Get out of here right now.
It is at Kiambu County where there was an event of issuance of Huduma card numbers that was great. That, oh.
Hi everyone, kwa majina naitwa Esther Wanjiku aka naona wewe sasa kimefanya nini nini sitafanya.
Yote hayo Olingo unaripotia Mwale saa ngapi?
Mwale saa 4.
What's the problem, man?
Sasa kamande. Ni jukumu la kila mwananchi. Ni jukumu la kila mwananchi kuweza.
And what kind of grammar is that?
Haya, tusakate mziki sasa.
Yeah.
Anze tena.
You better carry it and go away.
Ehe, nazo shamra shamra zimefanya nini?
Huku shamra shamra za Krismasi zikiendelea kuloga kuloga.
Zikiendelea
kuloga kuloga.
Sisemi kitu.
Okay. Imekataa kwenda kupika alafu ikose kusikika. Okay, sawa.
Lakini dental hygiene is an important factor into each and every human.
How they concern you, man?
Tumekuja kaunti ya Nairobi kufanya nini?
Tuko katika kaunti ya Nairobi. Katika street, tuko katika kaunti ya Nairobi kufanya nini?
This place is now owned by a big man now.
Na ni nani wanapigana?
Masuala maalum ya kupigana na what, my God. Oh.
Aki umenichanganya.
Ehe.
Container ni teknolojia mpya ya ujenzi ambayo inaendelea kuwa umaarufu. Container ni
Pull up, pull up, just pull up.
Na ukidhani ni hayo tu, hata mahala tulipo bado hatupajui.
Ni Kihingo Village katika eneo la Kituru jijini Nairobi, ambapo ni Nairobi huku.
Ili kujikinga na kujisitiri na machungu ya korona yanayoendelea.
Naam, haya, nayo necklace imefanya nini?
Na niko na necklace ya pesa mingi, isionwe.
Tunakushukuru sana. Wewe umekuwa ambaye
Hey. Haya.
As the saying goes, that it takes generosity to discover a whole of others. Generosity is a virtue that is a virtue that is generosity.
And what kind of grammar is that?
Eti mumesema vituko hivi ni na ukidhani hamna panda shuka, tazama changamoto hii.
Kutokana na vile wameweza kujikakamua na kutokana na kazi yao ya kuendesha pikipiki, wameweza kununua gari lao ambalo ndilo hili hapa, na labda tukaweza kuongea na mmoja na
Get out here for real.
Na tukimalizia,
Despite threats of sacking them from the county government, Dr. Sorry.
Karibu katika taarifa za Mwale saa moja.
Makala ya vituko vya wanahabari wa Mwangaza.
Bra. Kai.
Na Kelvin Kariba.
Naam, shukran za dhati kwa kuwa pamoja nasi katika mwaka mzima wa Mwale saa moja. Jina langu ni Kelvin Kariba, mkalimani wa lugha ya ishara ni Bi Naomi Mathu, na sote kwa pamoja tukutakia Krismasi njema pamoja na usiku mtulivu.
Unatazama Mwangaza TV, tumaini lako.